Basi wapendwa wa Kaya na Jamii, Bwana asifiwe sana kwa wema wake mwingi ambaye ametutendea, na nafasi nyingine wapendwa ambao tumepewa ili tuweze kuendelesha misururu ya vipindi vyetu vya Kaya na Jamii. Mungu amekuwa mwema, Mungu amekuwa baraka, Mungu amekuwa msaada, amekuwa nguvu yetu wapendwa katika hali nyingi sana. Tangu tulipoanza kipindi hiki cha Kaya na Jamii, kimekuwa baraka kwa wengi, wengi wasikilizaji wetu. Kuna vitu ambavyo tunapojadiliana, tunapoongea na wao kwa simu, nasikia mtu anasema kwa hakika sikujua. Mwingine anasema ndoa yangu imeimarika sana. Na tunafurahi tunapopata feedback kwa njia ya namna hiyo. Kwa hivyo wapendwa, hata na sisi hapa kwenye studio tunatamani kusikia sana wakati ambapo mnapata kwamba kuna mabadiliko ama kuna jambo ambalo Mungu amewatendea. Tunafurahia sana. Wiki jana wapendwa, tulikuwa tunaangalia mada ambayo ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema kwamba kulaumiana sio suluhu. Kulaumiana sio suluhu. Kwa kweli mada hiyo ilikuwa ni nzuri sana kwa wengi kulingana na vile ambavyo wamesema. Wakati mwingine badala ya kutatua jambo tunaanza kufutana, tunaanza kushindana. Hata mwingine hataki mwingine aongee, anakuwa juu, anakuwa juu. Alikuwa ameongea mwenzake akinyamaza, lakini mwenzake akianza kuongea anakatakata. Hiyo sio njia ya kusuluhisha. Hapana, katika ndoa hatufanyi namna hiyo. Wapendwa, leo tuna mada ingine. Leo Mungu amenichalia niko na jambo lingine. Kwa hivyo tutaomba, alafu nitawaelezeni mada ya leo. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa nafasi nyingine maishani ambao umetupa. Asante pia kwa sababu imekupendeza uweze kutufundisha kwa kaya na jamii. Wewe ndio mwalimu wetu mkubwa. Kwa hivyo Baba, tunaomba kwamba uendelea kutufundisha, endelea kutubariki, endelea kuboresha ndoa zetu. Wale ambao Baba wetu wa mbinguni wanatusikiliza, unawaelewa mpaka kwa majina. Unajua ni wapi ambako wanasumbuka. Bwana wasaidie, uwabariki na kuwainua na jamii zao. Mapenzi yako itendeke katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo mada ya leo inasema mvuto wa mama mcha Mungu. The influence of a God-fearing woman. Mpendwa, hiyo ndiyo mada. Hayo ndiyo maneno ambayo tunataka tuyaangalie na tujue ni yapi ambayo kwa hakika Mungu ametuandalia, Mungu ametupangia kwa ajili ya sehemu ya mama katika jamii ama hata katika society. Wamama wengi ambaye Biblia imezungumza kuwahusu walikuwa na sehemu nzuri sana ya vile ambavyo walisaidia jamii zao, walisaidia waume zao, walisaidia watoto wao, na wakafanya watoto wao wawe baraka katika jamii na hata katika nchi kwa ujumla. Tunapata kitabu cha mwongozo katika Methali 31. Wengi ambao mnajua kitabu cha Methali 31 kinazungumzia juu ya mke mwema. Hapa mpendwa, huyu mke mwema ni kwamba anamcha Mungu. Hebu nisome katika aya 30 na 31. Inasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubadili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake yanamfuata malangoni. Huyo ni mama. Huyu ni mama anayemcha Mungu. Huyu ni mke wa mtu. Huyu ni mama ya watoto ambaye heshima yake ya kusifiwa inatokana na vile anavyomcha Mungu. Ametoa maisha yake kwa Mungu, akapenda mwongozo wa neno la Mungu, na akaishi sawasawa na vile Mungu anavyosema, na akawa baraka kwa ndoa yake, na akawa msaada kwa watoto, akahakikisha ya kwamba watoto wake, familia yake inasimama. Ndiyo maana mwandishi anasema mke atakayesifiwa pasipo mapendeleo, pasipo kuangalia uzuri, ni mke anayemcha Mungu. Mara kwa mara, wapendwa, tunawaambia kumcha Mungu kulingana na Methali 8:13, kumcha Mungu ni kuchukia maovu. Elewa namna hiyo mpendwa, kwa faida yako. Wakati mama anakubali kupeana maisha yake kwa Mungu, wakati mama anatamani kumcha Mungu na neema ya Mungu imfunike na sheria ya Bwana imutawale, itajulikana kwa matendo. Mama ndiye mwalimu wa kwanza kwa watoto ama kwa mtoto. Inaanzia wapi, pasta? Inaanzia tumboni. Mnakumbuka wakati ambapo malaika alikuja kwa mke wa Manoa, kulingana na kitabu cha Waamuzi mlango wa 13 kuanzia fungu la kwanza kuendelea. Malaika wa Bwana alipomujia mke wa Manoa, alimwambia, tazama wewe ni tasa, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume, na mtoto huyu atakuwa Mnazarayo. Na fuata masharti ambayo tunakuambia. Usitumie chakula chochote ambacho ni najisi kwa sababu ya mtoto ambaye ako tumboni. Jambo la pili, wembe usipite kwenye nywele zake, maana nguvu zake zitakuwa kwenye nywele. Unaona mpendwa, kitu ambao tunapata mahali pale ni kwamba Mungu anaagiza mke wa Manoa kwamba mama akiangalie kabisa asitumie vyakula vyovyote ambavyo ni najisi, ambavyo vinaweza kuwa na madhara kwa mtoto. Elimu hii inaanzia kwa tumbo ya mama. Mtoto anaandaliwa kuanzia kwa tumbo kabla hata hajakuja nje. Ile tabia ambayo huyu mtoto atakuja kuelekezwa inaanza wakati hata angali kwenye tumbo. Hii inatusaidia sana kuona vile ambavyo kumbe kumcha Mungu ni ya maana sana, kwa sababu mama ataelewa hayo, atazingatia hayo, na itakuwa baraka kila anaposhika mimba, kila anapokuwa mjamzito. Atatunzaje mtoto wake ambaye ako kwenye tumbo, ili anapokuja nje ataendelesha mtoto katika mazinkara ambaye inafaa kwa vyakula ambavyo vitamuweka mtoto huyu katika maadili yanayohitajika. Wapendwa, tunazungumzia mama anayemcha Mungu. Tumepata methali anasema haina upendeleo. Hakuna kupendelea wala kuangalia sura, hapana. Mama ambaye anasifiwa ni yule anayemcha Mungu, maana atakuwa mwalimu wa kwanza kwa watoto. Nitakupea mfano wa mama aliyefaulu pia. Kuna mama ambaye anaitwa Yokebed, bibi ya Abraham. Amram. Amram ndio baba wa Musa. Mama huyu alipojifungua mtoto wake wa kiume, akakaa naye kwa miezi mitatu, na sheria iliyokuweko kwa Farao ilikuwa imepitishwa kwamba kila mtoto mwanaume asiishi, walikuwa wanauawa. Then Yokebed alipopata mtoto huyu akamweka ndani, akamtunza kwa miezi mitatu, lakini kwa sababu sheria ilikuwa imezidi, watoto wanauawa na hakuna mahali angemficha, akaweka kwa kikapu, akaenda akamficha kando kando ya mto, akaweka dada yake mahali pale anaitwa Miriam, kuangalia hatima ya mtoto itakuwaje. Mama mwenyewe akarudi nyumbani. Msichana wa Farao alipokuja kuenda kuoga, nafikiri ni kuogelea na marafiki zake, wakaona kale kakikapu. Alipofungua akapata kuna mtoto wa kiume.
Amewekwa ndani. Akajua huyu ni mtoto wa mmojawapo ya wanawake wa Ibrania. Miriam akatokelezea, maana hakuwa mbali. Akaambia huyo binti wa Farao, unaweza kuniruhusu nikutafutie mlezi? Unaweza kuniruhusu nikuitie mama yeyote ambaye anaweza kuja akakutunzia huyu mtoto? Binti Farao akasema ndio. Miriam akaenda akaita mama yake, mama ya Musa. Sasa sikia mpendwa, mahali ambako mama mcha Mungu alikuwa baraka. Mama huyu alipokuwa anatunza Musa, ukweli wa maneno ni kwamba ni mtoto wake, lakini alianza kumfundisha mtoto huyu aelewe ya kwamba yeye si Mmisri, ajue ya kwamba yeye ni mcha Mungu, anatoka katika familia yanayomcha Mungu wa kweli. Na Waisraeli walipatikana katika nchi ya Misri kwa sababu ya shida yao walipohamia Misri kwa kutafuta chakula wakati wa Yakobo. Na Mungu alikuwa ameahidi kupitia kwa Musa, kupitia kwa Abraham ya kwamba Waisraeli wangeenda katika utumwa kwa miaka 400, lakini Mungu atawatoa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Musa alifundishwa hayo, kuelewa ramani ya Mungu kwa nyumba ya Israeli. Musa akafundishwa. Ndipo sasa katika kitabu kinaitwa Waibrania, Waibrania 11, ninasoma aya ya 24. Inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa asiitwe mtoto wa Farao, naye akaamua ni afadhali ateseke na wengine, ateseke pamoja na wengine kuliko kujifurahisha na dhambi ya Wamisri kwa kitambo. Musa alichenga imani yake kwa neno la Mungu kwa kutokana na misingi ya mama mzazi. Tunasema nini kwa akina mama? Tunasema katika society, katika familia, katika nchi, wakina mama wana sehemu kubwa kabisa ambaye mbingu wamewapea. Mama amepewa uwezo wa kumold, wa kuandaa tabia ya mtoto hata kama angali tumboni. Na mama anaweza kuongelesha mtoto na mtoto akakua na mtoto akafaulu katika maisha yake ya utoto, ya uchana, na hata kuwa mtu mzima kwa sababu ya mausia ya mama mzazi. Mama ni wa maana sana wapendwa. Mama ni wa muhimu sana, especially anapomcha Mungu. Unaona vile mama huyu aliandaa Musa. Na sio huyu mama peke yake. Kuna mama kama kina Ana ambaye alijulikana kabisa ya kwamba yeye ni tasa. Ana alitamani kabisa kuongea na Mungu akiwa katika hekalu. Akamwambia Mungu, iwapo utasikia teso langu la kuitwa tasa, unipe mtoto mwanaume, nitarudishia wewe mtoto huyo awe mtumishi wako maisha yake yote utakayemruhusu aweze kuishi. Unaona yale maombi? Wamama wanaomcha Mungu, wamama wa maombi, wamama ambaye huchukua muda wao kuongea na Mungu, kwa mfano wa Ana kabisa. Mungu akasikia Ana, kijana akasaliwa, akapewa jina Samueli. Samuel ndiye aliyekuwa mwalimu wa kwanza wa kujenga mashule za manabii. Katika historia ya manabii, aliyechenga shule na kuwa mwalimu ni Samueli. Mama yake alimwambia Mungu, nipe mtoto mwanaume, na Mungu akasikia. Wapendwa, tunazungumzia the influence of a God-fearing woman. Wamama wanaposalimisha maisha yao kwa Mungu, wamama wanapoamua kumcha Mungu kwa ukweli, wanachukia uovu. Ni rahisi sana mama akiwa mcha Mungu hata akaishi na mwanaume ambao ni mkorofi, lakini atafaulu. Nitakupa mfano. Kuna mama katika Samueli wa kwanza mlango wa 25 kuanzia penyewe, anaitwa Abigail. Abigail aliishi na Nabal bwana yake, tajiri kabisa, lakini alikuwa mlevi. Tena alikuwa arrogant, mtu kaidi, mtu mchinga, mtu mbovu. Wakati huo ndio wakati ambapo Daudi alikuwa anasumbuliwa na Sauli. Hata Sauli alikuwa amepanga kutafuta kumuua Daudi na amehamia msituni. Mara nyingi kama wakora wangefahamia boma ya Nabal, Daudi angekuja na vijana na kusaidia Nabali kuhakikisha ya kwamba boma ya Nabal inatunzwa. Sasa sikia mahali ambako inafanya tuone uzuri wa Abigail. Wakati mmoja Daudi wakiwa kule msituni wakahitaji msaada wa chakula, maana jeshi lake lilikuwa limeishiwa na chakula, na akatuma vijana wache kwa Nabal. Nabal akiwa mlevi, na wakati huo alikuwa anakata manyoya ya kondoo, akasema huyu kijana wa Jese shida yake ni kukimbia kimbia tu msituni, kwa nini hawezi kukaa mahali pamoja na kutafuta vitu vyake? Mimi nichukue vitu vyangu, mali yangu ya familia yangu, ati ninapeana kwa mtu mtoro? Siwezi, hiyo haiwezekani. Enda mumwambie. Vijana walipokuwa wanataka kuondoka, Abigail ambaye ni mcha Mungu na anajua ya kwamba mzee wangu ni mlevi, amesahau vile hawa watu vijana wa Daudi wamekuwa baraka kwa hiyo boma. Akachukua wafanyikazi, akaenda kwa store, wakachukua vyakula wakaweka kwa punda, vyakula vya kutosha. Hiyo jamaa ni mlevi huko kando, hata hajui kitu gani kinaendelea. Abigail akapeleka vyakula kwa jeshi la Daudi, na wale vijana walikuwa wamefika kwa kambi, wamemwambia hakuna mtu muovu, mtu mbaya ambaye hastahili hata kuishi kama Nabal. Ametutusi, ametufukuza, ametunyima. Daudi akasema hatuwezi kukaa njaa na vitu iko, tunaenda kumnyang'anya. Akakutana na Abigail kwa njia na chakula kwa punda. Abigail alipoona Daudi na hiyo jeshi, akashuka na akainama na akamsihi Daudi akimwambia, hivi karibuni utakalia kiti cha utawala, utakuwa mfalme kulingana na agizo la Mungu. Sasa mfalme mzima kuenda kupigana na mtu kama Nabali, mtu ambaye hana hekima, mtu ambaye hajielewi, mtu ambaye ni mlevi, ati huyo ndio mfalme ameamua kwenda kupiga. Hata watu watakaposikia mtu ambaye umekuwa ukipigana na Wafilisti jeshi kwa jeshi, leo unaenda kupigana na mtu mmoja. Daudi alisikia sauti ya mama mcha Mungu na akaretreat. Mpendwa, wa mama wanaomcha Mungu kwa heshima yao na mahusiano wao na Mungu, wanaweza kukaa na mtu yeyote hata kama ni kaidi, na akamsaidia katika maisha yake, amuone Bwana katika maisha yake, naye awe baraka kwa familia mahali aliolewa. Sio kujiondoa katika ndoa ndiyo suluhisho, lakini uhusiano wako na Mungu mama ni ya baraka sana. Unaweza okoa familia, unaweza okoa taifa, na hata unaweza kuokoa dunia mzima. Wamama wanaomcha Mungu, Biblia imeweka wazi vile ambavyo wamama wa namna hii wamekuwa baraka. Na siwezi kukosa kusoma jambo kuhusiana na mama mcha Mungu. Tunarudi katika kile kitabu chetu tulichoanza nacho cha Methali 31. Leo hii mpendwa, nataka nisome 20 na 23. Inazungumzia huyu mama mcha Mungu Wa Methali 31. 23 inasema hufunua kinywa chake kwa hekima. Neno la Mungu, sheria ya Bwana ii katika ulimi wake. Wamama wanaomcha Mungu hawana udaku. Wamama wanaomcha Mungu hawakai katika vibarasa vya wamama wengine ambaye ni wa vitini, ni wachongezi, ni wa kusengenyana, ni wa kuchochea. Hapana, haiwahusu. Na tena anaelewa ni wakati gani inafaa kuzungumza na mume wake matamshi ya hekima, maana anaongozwa na sheria ya Bwana ambayo iko katika kinywa chake. Mpendwa msikilizaji, mausia haya ni ya maana sana kwa mama anayemcha Mungu, kwa mama ambaye amepeana maisha yake kwa Kristo. Anakuwa customer. Anakuwa customer. Unajua Abigail aliposubiri mpaka kesho yake, ndipo akaambia mume wake, unajua jana ilikuwa mwisho wako wa kuona jua, sisi tungeuawa, kwa sababu jeshi la Daudi walikuwa wanakuja kukufahamia kutokana na yale matamshi yako kwa wao vijana wake wa vita. Nabal alisituka sana na akakaa katika koma kwa muda, na baadaye akakufa namna hiyo kwa sababu ya mshtuko. Mama ambaye anamcha Mungu, hata matamshi yake hatamki tu kwa sababu kuna kutamka. Hapana, inakuja na hekima. Tunaambiwa ya kwamba mahali tulianzia kwamba mama anayemcha Mungu husifiwa, husifiwa langoni. Maisha yake mama ambaye anayemcha Mungu husimamisha boma kabisa. Mpendwa, elewa namna hiyo. Nyumba nyingi ambazo zinasimama vyema, zina heshima yake, nyumba ambayo inatambulika, nyumba ambayo ina mwelekeo, baba ambaye maisha yake iko balanced, inatokana na mama mcha Mungu kabisa. Mpendwa wa kina mama, heshima hii mbingu imewapea. Ninapojiandaa kumalizia, nasema hivi: wakati pengine mchungaji kama mimi tutakaposimama na vikundi vingi vya watu ambao tumewaleta kwa Kristo, wamama wengi wa mcha Mungu watasimama na familia kabisa. Mpendwa, wamama wengi ambao wamefaulu kusimamisha boma zao, kuhakikisha watoto wao wanamcha Mungu, kuhakikisha watoto wao katika society wanakuwa watu wa maana, mama huyo ni mumishonari kwa hiyo boma. Wakati baba anaondoka kushughulikia wa nje, mama anashughulika ndani. Na Mungu anatambua wajibu wa mama wa namna hii. Wakati ambapo katika kiti cha enzi mapastors na wazee wa makanisa na wamishonari wale wengine wa kiume watakapokuwa wanasimama na dunia mzima ambaye waliwaokoa na kunyang'anya shetani, mama atasimama na watoto. Mpendwa, usisahau ya kwamba mama ni wa maana sana. Nyumba nyingi ambazo zina watoto ambao wana heshima, watoto ambao wanafaulu katika maisha yao, watoto ambao kwa kijiji wana majina mazuri, inategemea mama. Inategemea mama. Mama aliwatunzaje na mama anawaelekezaje? Mpendwa msikilizaji, hebu neema hii na nafasi hii ya kipekee ambao tunazungumzia kuhusu mama iwe sehemu yako. Singependa kuacha kabla nikuse huyu mama. Kuna mama katika Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia aya ya kwanza mpaka 17 pale. Hii ni wakati wa Elisha. Elisha akiwa nabii alizoea kupita pita karibu na boma ya huyu mama. Huyu mama akaspot Elisha, akaenda akaambia mume wake.
Tafadhali, huyu mtu upitapita hapa ni mcha Mungu. Kwa nini tusimjengee nyumba kwa ukuta wetu, ili mtu wa Mungu anapopita akienda mahali ambapo anaenda kwa umishonari wake apate chakula, apate mahali pa kulala, apate maji ya kunywa, anawe, aoge, apumzike na kisha aendelee na safari. Na mume wake alikubali, kwa sababu mama huyu alikuwa anamcha Mungu na alikuwa ameona hapa kuna mtu wa Mungu ambaye anapita kila wakati karibu na kwetu na sijamtendea jambo. Mzee alishawishika kwa sababu ya ajenda ya mama. Elisha akapewa mahali pa kuishi. Elisha akaambia mfanyikazi wake anaitwa Gehazi, hebu muite huyu mama tumuulize, huyu mama katika maisha yake kuna jambo ambalo anahitaji Mungu amfanyie. Mama alipoitwa akakana, akasema mimi niko kwangu na tuna uwezo wa kutosha, hatuna chochote ambacho tunaweza kuhitaji. Lakini Gehazi akaambia Elisha, huyu mama hana mtoto, hajawahi kupata mtoto katika maisha yake. Elisha akaambia yule mama, mama, kwa sababu ya heshima ya wewe kutupa kukaa pamoja nawe hapa nyumbani, wakati wa namna hii mwakani utakuwa na mtoto. Tutarudi hapa hapa na utakuwa unanyonyesha. Utakuwa na mtoto tena mwanaume. Huyo mama akasema, wow, sikutarajia kwamba inaweza fika mahali kama pale, lakini si umekuja kufanya uji wangu ujulikane, madhambi zangu sikumbukwe na Mungu, ama ni nini hii? Lakini akahakikishiwa kwamba utapata mwana, na kwa hakika alipata mtoto. Kwa bahati mbaya yule mtoto akakonjeka na akafa. Yule mama akasikitika sana, akachukua yule mtoto akampeka maiti, akaenda akaweka kwa kitanda ya Elisha, akilia, akiambia Elisha, nilikuambia kwamba umekuja kufunua uchi wangu na madhambi zangu zimeonekana mbele za Bwana na Mungu amenikumbuka juu ya maovu. Si nilikukataza? Ona ile maneno umenitendea. Elisha aliomba na yule mtoto uhai ukarudi. Uhai uliporudi, mpendwa, yule mama alishukuru na akaendelea kumcha Mungu sana kwa sababu ya heshima ambayo alitendewa na mtu wa Mungu. Friends, wamama wanaomcha Mungu, katika neno la Mungu, Biblia inashuhudia juu ya uzuri wao, umaarufu wao na yale waliyofanya, na ikakubalika mbele za Mungu na ikawa mfano. Siwezi kusahau mama katika Agano Jipya anayeitwa Dorcas. Aliishi akishughulikia wajane, na hata alipolala wajane walilia sana, na Peter kwa neema ya Mungu akamfufua. Wamama wanaomcha Mungu, hebu tumalize hivi wapendwa, kubali neema ya Mungu inayookoa mama kuliko kulia ya kwamba pengine katika ndoa yako haukubahatika, pengine katika ndoa yako ina mikosi. Wewe mcha Mungu na utumie magoti yako kulainisha boma na Mungu atakusikia. Kuna uwezekano mkubwa kwa neno la Mungu mama ukawa baraka kwa familia yako, ikanyooka, ikastawi, watoto wako wakaboreka, na hata mwisho ukakuwa msaada kwa mume wako. Maana kulingana na Adam alipopewa nafasi ya kuwawekea wanyama majina, maandiko katika Mwanzo 2:20 inasema hakuona wa kufanana pamoja naye, na ndipo Mungu akasema nitamuumbia msaidizi wa kufanana naye. Simama na mume wako, maana wewe mnafanana, na hakuna vile ambavyo mume atasimama peke yake na awe amekamilika. Wamama hunyoosha familia, wamama hunyoosha wanaume, wamama hubariki wanaume pamoja na watoto wao. Ningependa kuomba Pamoja nawe, neno hili likawe baraka. Tuombe. Baba mpendwa, tunakushukuru kwa yote. Wasikilizaji wetu, Baba wa mbinguni, hasa wa kina mama, waelewe jambo hili na liweze kuwa baraka kwa kuamua kuwa wacha Mungu, maana utawawezesha kuwa baraka katika familia zao. Mapenzi yako itendeke kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Jina langu ni Pastor Raphael Nyongesa, Bungoma SDA Church. Nambari yangu ya simu 0726 415 660 au 0733 679995. Bwana akubariki mama unayemcha Mungu. Na kama bado una sita sita, amua mama kuwa upande wa Mungu, nyumba yako itasimama na ubarikiwe.